Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa umuhimu wa juu, Magufuli asema waliofilisi Nyanza wakamatwe, aitaja kampuni ya Simon Group. Lakini vile vile kuna habari isemayo kichanga aliyeibwa Morogoro 2013 apatikana Dar es Salaam. Gazeti Jambo Leo linaandika walimu wazazi wawindana Moro, kisa ni wanafunzi kuweweseka kupiga kelele, imani za kishirikina za tawala, shule yafungwa. JPM aagiza mali za Nyanza zirejeshwe. Uhuru linaandika waliofilisi Nyanza kitanzini, Rais Dr. Magufuli aagiza mali zote zirudishwe, viwanda vifufuliwe, amtaka Dr. Tizeba aongeze kasi ya kuchoma zana haramu. Gazeti Mtanzania, Rais Dr. Magufuli ageukia majipu CCM, awatangazia kiama viongozi wanaotafuna mali za chama, aagiza TAKUKURU kumchunguza Kisena wa UDA. Lakini pia gazeti hili linaandika katika ukurasa wake wa mbele, Lukuvi atangaza kiama kwa makabaila wa viwanja Dar es Salaam. Majira, Kitilia wenzake mambo magumu, warudishwa shtaka la utakatishaji fedha, mahakama ya sisitiza lilifutwa kimakosa. Majira katika ukurasa wake wa mbele pia linaonekana hivi: JPM atumbua jipu ushirika, atoa maagizo ya kurudishwa mali za Nyanza. Daily News la Kiingereza na lenyewe linaandika kiwanda cha nguo cha Mwatex pamoja na kiwanda cha samaki kufufuliwa. Lakini pia Daily News katika ukurasa wake wa mbele linaandika ujenzi wa reli katika viwango vya standard gauge kuanza Disemba. Vile vile kuna habari nyingine hapa, Waziri Nape atoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa ambazo zimesambaa kwenye mtandao kuhusu wizara kukataza magazeti hayo kuandika kuhusiana na mikutano pamoja na maandamano. Asema kwamba hajakataza isipokuwa waandishi wanatakiwa kuzingatia weledi katika uandishi wa habari zinazohusu mikutano na maandamano. Tukiangazia michezo, Bingwa linaandika katika ukurasa wake wa mbele, Vital O yachochea vita Yanga pamoja na Simba. Lakini gazeti Mtanzania, Musa Mgosi atundika Daluga. Nimalizie na gazeti Majira katika ukurasa wake wa michezo linaandika inawezekana kauli ya Pluijm. Kocha mkuu wa Yanga Hans van Pluijm, raia wa Uholanzi, amesema kikosi chake kipo kwenye hali nzuri kuelekea mchezo wao wa kesho na kwamba ushindi ni lazima, kwani hakuna kinachoshindikana katika mchezo wa soka. Hadi hapo tunahitimisha udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania. Muda mfupi kutoka sasa tu ni taarifa ya habari.